Na hapo matokeo nadhani ya mechi ya MC Alger na Al Hilal yanaweza yakatoa picha kwa sababu 6-4.
Yeah, na Al Hilal akishinda akishakusanya 9 hiyo imeisha.
Akishinda 9, hiyo imeisha hiyo. Hiyo imeisha.
Yani ni anahitaji alama moja tu.
Lakini MC Alger akishinda nafikiri inaweza ikawa shughuli nzito zaidi kwa Young Africa.
Yeah. Na MC Alger akishinda ina maana Yanga anatakiwa kushinda michezo yote including game versus MC Alger.
Yote. Na atamaliza mechi ya mwisho na MC Alger, ndio itakuwa mechi yake ya mwisho hapa nyumbani.
Yeah, na MC Alger nyumbani. Yeah.
Kwa hiyo kimahesabu nadhani wana Yanga wasimame na Ibenge sasa hizi.
Yeah, sasa hivi yani sasa hivi kilichobaki ni kwamba Yanga aombee tu mpinzani mmoja awe na run nzuri ambaye ni Al Hilal.
Ambaye ni Al Hilal.
Yeah. Kwamba
Kwa sababu Al Hilal yatakuwa anamaliza naye, atamfuata nyumbani Yanga.
Ali atamfuata nyumbani, yeah.
Kwa sababu akishinda kwa Al Hilal.
Baada ya kutoka kwa Mazembe Yanga anaenda kwa Al Hilal anamaliza na MC Alger.
Kwa sababu ikatokea MC Alger akashinda anafikisha alama 7. Muda huo huo akashinda atafikisha alama 7 MC Alger.
Yeah.
Al Hilal atakuwa na 6.
6, yeah. Yanga akishinda anaweza akawa na 3.
Kwa hiyo Yanga atakuwa na 3, lakini sasa ndio hiyo, yani kwa mazingira yalivyo sasa hizi inabidi hao kule waombee hata sare tu.
Yani ikitokea ni sare, yani au Al Hilal ashinde, yeah.
Au Al Hilal ashinde. Otherwise watu wakishafika 6 wawili kuwakamata hao itakuwa ngumu.
Ila nikukumbushe tu mechi ya kesho ni do or die.
Angalia upande huu.
Mechi ya kesho ni do or die kwa timu zote mbili. Kwa nini nakwambia? Kwa sababu TP Mazembe anahitaji apate ushindi kwa sababu ni mechi yake ya pili ya nyumbani.
Ya nyumbani.
Anahitaji apate ushindi ili ajipe matumaini ya kuweza kuqualify kwenye round nyingine. Na Young Africans anahitaji naye apate ushindi ili aweze kukava point alizopoteza nyumbani. Kwa hiyo ni mechi ngumu. Sio mechi rahisi rahisi kama watu wengi wanavyofikiria. Ni mechi ngumu, kwa hiyo ni mechi ya kila mmoja kumheshimu mpinzani wake. That's all.
Bana, huyo ni bwana Kashogi, yeye ni mnyama, anazungumza na wenzake tu. Tunapata mapumziko mafupi na wao pia wana jambo lao siku ya Jumapili.
Tunarudi kesho.
Wamejipangaje kama Simba Sports Club kutoka Unyamani, wanaionaje timu yao kwenda kwenye mchezo wao?